Hivi kweli tumeachana jana usiku. Leo asubuhi unamposti jamaa yule mweusi mnene rafiki yangu, ili iweje sasa? Ili iweje kwa hiyo ionekane kwamba mimi nilikuwa boya na mtu anaonekana mbavu, fua nene, mtu ana mipumzi yake yule. Kwa kumbe mimi nilikuwa najicholesha tu, si ndio maana yake? Mimi si nilikuwa najicholesha.
Nikuulize swali.
Wewe uliza, eh?
Tumeshaachana? Si tumeshaachana?
Hata kama ndio hujachukua hata wiki, hata wiki basi
Wiki ya kupeleka wapi? Kwanza mapenzi yanaanza sehemu popote, muda wowote na mtu yoyote. Hauwezi ukanipangia mtu wa kuwa naye.
Yaani ndio unavyoongea hivyo. Umeona? Yaani umeona jinsi unavyoongea? Wewe ulikuwa unanichiti, wewe ulikuwa unanichiti. Hakuna kitu chochote, wewe ulikuwa unanichiti.
Tena koma. Hauna mamlaka ya kuniambia hivyo.
Umeona? Umeona jinsi unavyoongea? Yaani unaongea zifu vitu vya kawaida, yani ujali, yani mtu anaumia, mtu anajisikiaje ujali yani. Kuachana gani? Watu wanaachanaga hivyo. Watu wanaachanaga hivyo kweli kabisa, watu wanaachana usiku, asubuhi unamposti jamaa yule pale mweusi ana kifua kikubwa na anaonekana kabisa ni mtu mwenye pumzi zake. Kwa hiyo mimi ulikuwa kama unanichora.
Kwanza naona kama unanichuria, kaa vipi potea.
Swala sio kupotea. Mimi nitapotea. Lakini wewe mwangalie Mungu. Fikirie Mungu anakuchukuliaje unavyomnyanyasa kiumbe chake kama mimi. Na mimi siku zote nakwambia yeye Mungu hawezi akaacha mimi niteseke namna hii. Hawezi akaacha mimi niumie namna hii. Mungu atailipia. Mungu hawezi akaacha kabisa akaona kiumbe chake mimi nateseka namna hiyo. Mimi Mungu atalipia.
Oya, je, vipi hapa?
Unaona sasa?